Na kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti ya Turkana kinaendelea kusababisha uhaba wa chakula. Wahisani wa kujitolea pamoja na mashirika mengine yameanza kutoa misaada ya chakula kwa wananchi. Na kama Cheboit Emmanuel anavyoarifu, wakazi wa maeneo ya Lochor Emoit wamenufaika na msaada wa vyakula.
Ni hali ya ukame ambayo imeanza kukithiri katika kaunti ya Turkana kufuatia kiangazi kikali kilichosababishwa na ukosefu wa mvua.
Tumeanza kuona ya kwamba ukame umeanza, na ukame huu hasa imeonekana kabisa kwa upande wa maji. Wananchi wengi ama area nyingi ya county hawana maji.
Wakazi wa kijiji cha Lochor Emoit ambao wamekuwa wakitembea muda mrefu kupata maji na chakula, hii leo wamepata msaada kutoka shirika la Bethel Services.
Kuna ukame mwingi, watu wanaumia kwa sababu ya njaa, mifugo zimeanza kukufa, lakini leo tumefurahi kwa sababu tumeweza kupata chakula ambaye imelisha familia household 400. Ni furaha kubwa sana.
Shirika hili la Bethel lililomshirikisha mwanamuziki Prezzo katika zoezi hili limesema litaendelea kusambaza misaada kwa familia zilizoathirika msimu huu wa COVID-19.
Kweli hali ni ngumu sana huku, na nawamshukuru rafiki yangu Mike kwa sababu Mike ndio aliniambia kwamba kwa nini tusifanye hivi na hivi na vile. Kwa hiyo niko hapa na Samba the Brand, tuko hapa na timu yangu ambayo ni wa kutoka Nairobi, OT Doris. Nataka niwashukuru kwa sababu kusema ukweli huku ni mbali, lakini watu nataka hii iwe ni kama mfano kwao.
Jumla ya familia 400 zimenufaika na msaada huu ambao iliwasilishwa kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya kuhusu COVID.
Na pia tunamshukuru Michael Hoggard. Namshukuru Prezzo na marafiki zake. Prezzo ametuletea masks 2000 na sanitizers 2000. Mungu akituwezesha pia tutasaidiana na kaunti tuone venye tunaweza leta maji.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lochor Emoit, Turkana Kusini.